Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora na kiongozi aliyenipatia daraja la uaskofu, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Angelo Accattino, balozi wa Baba Mtakatifu nchini, Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Doto Biteko, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afrika Mashariki, Wakili Stefano Byabato na mbunge wa Bukoba mjini, Washamu mababa askofu wakuu, washamu mababa askofu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mama Ajat Fatima Abubakari Mwasa, wakuu wa wilaya na wabunge, waheshimiwa wageni wetu kutoka nchi mbalimbali waliojumuika nasi katika maadhimisho haya ya kuniweka wakfu wa kiaskofu, waheshimiwa mamonsinyori, waheshimiwa wakuu wa mashirika ya kitawa ya kike na ya kiume, waheshimiwa mapadre kutoka jimboni hapa, kutoka majimbo mbalimbali ya Tanzania na ya nje, na kwa namna ya pekee wakurugenzi wa mashirika ya kipapa wa majimbo mbalimbali na wa kutoka mataifa ya nchi mbalimbali waliojumuika nasi katika maadhimisho haya, watawa wa kike na wa kiume, wa seminari, waamini wote, kwa namna ya pekee watoto wa Utoto Mtakatifu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Maneno nilionayo ni maneno ya shukurani. Kwanza kabisa nitoe shukurani kwa Mungu aliyeniumba na akanifanya niwe Mkristo Mkatoliki, baadaye akanifanya niwe padre, na leo amenifanya niwe askofu wa tano mzawa wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Ninashukuru Mungu kwa matendo makuu yake kwangu, kama tulivyoandika sehemu fulani, jambo hili ni neema ya Mungu kweli. Natoa shukurani kwa Baba Mtakatifu Francisco kwa kupitia mchakato uliofanywa na Dikasteri ya Uinjilishaji ameniteua na sasa nimekuwa askofu wa jimbo letu la Bukoba. Ninatoa asante kwa balozi wa Baba Mtakatifu Askofu Mkuu Angelo Accattino ambaye ameendesha mchakato huu na ambao umenifanya nikawa askofu.